Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewasilisha changamoto mbalimbali zinazokabili maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 pamoja na chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Tume hii imefafanua kuwa imechukua mbinu ya kufanya kazi kwa awamu katika zoezi la kuunda mipaka ya mabunge na wadi kulingana na katiba kufuatia changamoto ya kesi nyingi kuhusu mipaka ili kuwasilishwa mahakamani, hivyo basi kuchelewesha utendakazi wao. IEBC pia inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa fedha. Na kulingana na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, takriban shilingi bilioni 41 zimetengwa kuendesha uchaguzi mkuu ujao, huku ikibainika kuwa bado kuna upungufu wa takriban shilingi bilioni 22 katika mahitaji yake ya jumla ya kifedha. Tume hii, mtazamaji, inahitaji jumla ya shilingi bilioni 63 ili kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Boundary delimitation is not something you just wake up and delimit. It is a complex process. It requires a lot of GIS mapping. It requires a lot of, you know, boundaries are very emotive. They require us to engage with the public. They will require us to have stakeholder participation at the ward level, at the county level, at the constituency level, at the national level.